Harmonize amepata hizi tuzo, lakini bado watu wa ndani wanasema kwamba ni tuzo ndogo. Sijui Platnumz amepata MTV EMA, lakini kuna wananchi wanasema za kawaida sana. Labda ZEMBWELA, kwa upande wako, tutoe pongezi kwa wasanii wetu pia kwamba wachukulie pia waandishi wa habari tunavyoona vitu vyao.
Yeyote kwanza anayesema ndogo, anayesema ya kawaida na kila kitu. Nafikiri alikuwa Ramadhani Remmy Ongala aliwahi kuandika gari yake, je, baba yako analo? Wakati watu wanaliita bovu. Kwa hiyo mtu akikwambia ndogo ya kawaida haifai, baba yake anayo. Tuheshimu watu wanapofanya jambo na wakafanikiwa hata kwa kidogo. Heshimu mafanikio ya mtu. Kwa hiyo mimi nampongeza Harmonize, nampongeza Rayvanny, Stukiz, nampongeza Simba, Diamond Platnumz na wengine wote. Wote ni wadogo zangu na mimi naamini katika wao wanafanya vizuri, ni wakati wao. Kwa hiyo niseme pongezi kwenu wote ambao mmepata tuzo na wale ambao bado hawajapata tuzo, naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mtapata tuzo.
Shukrani sana.
Asanteni sana.
Msanii mpya wa WCB Wasafi, tuko The Superdome, tunakutana na Mswahili mwenzetu hapa ZEMBWELA.
Sauti yangu kubwa, usijali.
Tuzungumza naye hapa kwa pamoja, atuambie habari za huyu Mswahili. By the way, na amekuja Kiswahili.
Mimi nashangaa nimeliziba mpaka muone jinsi nilivyonyuka. Wala nimenyuka kuliko watu wengi sana hapa.
Sure.
Leo ni siku ya Mswahili na mimi also known as natambulika kama Mswahili. Karibuni ndugu zangu.
Asante sana.
Ndio, hongereni kwa kazi.
Asante sana.
Yeah.
Inawezekana kama hii wazo lilikuwa limetoka kwako kwa sababu wewe ndio tunakujua ndo Mswahili.
Mara nyingi mimi huwa naamini nyimbo za zamani wakati zinaandikwa zilikuwa zina ujumbe sana. Nafikiri mtakumbuka mtoto acha kupiga mayowe, wache watu waone. Au sio? Sina jibu katika hilo.
Kuna kitu gani ambacho leo tutegemee kwa msanii mpya ambaye atamshinda WCB Wasafi? Kwa sababu Diamond mwenyewe amesema ni icon, na kwa sababu ni icon inabidi ikae katika taswira ya wananchi muda mrefu sana, vizazi na vizazi. Kipi tutakiona kwa msanii huyu?
Ni msanii mzuri na huenda tu labda niwapeni siri, amewaandikia wasanii wengi tu nyimbo. Na hata wapo baadhi ya WCB pia wamewahi kuandikia nyimbo na yeye. Isipokuwa kama ilivyokuwa ni tabia ya adhabu. Lazima uichimbe ndio uende ukaitafute, sio? Na kama ilivyokuwa kawaida yake, ili iweze kung'aa zaidi lazima ipite kwenye moto. Kwa hiyo mimi naamini mtafurahi kwa sababu hata baadhi ya kazi zake ambazo huenda mjui kama ni yeye, mmewahi kuzisikia. Sasa huwezi kwenda peponi bila kufa. Kwa hiyo lazima leo mumuone hapo ndo msanuke kwamba da, bwana kweli. Na uzuri zaidi mnamjua Simba na mnaijua WCB, moja kati ya lebo ambayo imekuwa na mafanikio sana kwenye kuwabadilisha watu kutoka kwenye eneo moja kwenda kwenye eneo lingine. Amekaa sana, amenolewa sana, amesaidiwa, ameongozwa na ametolewa katika namna ya mziki burudani kwenda kwenye mziki biashara. Kwa hiyo mimi naamini kwamba vipo vitu vingi ambavyo mtaviona kutoka kwake. Yawezekana mlikuwa mnamjua kabla. Nisaidie kushika kidogo hapo, shika moja. Asante. Unaona mwanamke mmoja tu hapa. Inawezekana mkawa mlikuwa mnamjua kabla ama hamumjui kabisa, lakini namna ambavyo anakuja kuingia kwenye soko la mziki ni kitu cha kipekee. Na kwa nini Uswahili? Nafikiri Uswahili mtauona na mimi naamini kwamba upo na utafanyika. Na ndio maana hata mimi nimekuja Kiswahili kama Mswahili.
Ulibahatika kuziona zile baadhi ya clip ambazo uliigiza katika ile tamthilia ya Kufunga?
Nyingi.
Comment pia wanazifuatilia.
Mara kadhaa, sio zote. Labda kama yapo maswali kupitia hizo comment pia naweza nikajibu. Hatuonani mara nyingi, kwa hiyo itumieni nafasi ipasavyo.
Waswahili wanasema ndo mfumo wako ule bana maisha.
Hapana, mimi ujue nabadilika kila namna. Ipo siku ujue unaweza ukanikuta mimi nafunga vioo vya magari pia na yenyewe ni eneo ambalo nimeishi. Ipo siku unaweza ukanikuta narekebisha speed governor pia ni eneo nimeishi. Ipo siku pia unaweza ukanikuta nafanya vitu vingi tu, nimeshusha engine ni eneo pia nimeishi. Ipo siku unaweza ukanikuta labda dobi ni eneo nimeishi. Mimi ni kijana ambaye nimetokea kwenye familia maskini. Kwa hiyo historia inanibeba kuto kuchagua kazi, nikiamini shujaa lili bunduki hata rungu anakwenda vitani. Kwa hiyo kila rungu mimi nimelitumia kuweza kujitafuta na kujipata. Kwa hiyo yale sio maisha yangu. JB alinifuata, mimi nilikataa kabisa kufanya mambo kwa sababu stories zilikuwa ziko wiki na watu wengi walikuwa wanatafuta sifa kuliko hela. Mimi sifa nishapata kabla nyinyi hamjazaliwa au wengine mkiwa wadogo. Mimi nishasifiwa sana. Sasa hivi mimi nataka hela tu. Weka hela tuende. Kwa hiyo mimi nilivyoletewa hela, nilivyoiangalia story nikaona hii story naenda nayo, nikavaa husika. Vyovyote mimi sikuweza kucheza ni kwa binti tu.
Lakini ukinipa eneo lolote mimi nacheza. Kwa hiyo Beka ni kijana ambaye script iliniongoza, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi, anafanana hivi, anafanana hivi. Kwa hiyo nikaimeza. Tofauti ni moja tu. Wasanii wengi wanapita na script lakini hawaimezi script. Ukiimeza ina maana utaonekana wewe ni yule ambaye unamwekti, sio unamwiga, unamfanyia jukumu lake. Ndio maana unaona naonekana kama mimi ndio zile tabia zangu. Hapana, nilimvaa Beka, mimi sio Beka.
Sahihi. Industry
Babu,
Yeah.
ya sawa tu.
tumeona sasa hivi industry ya music imekuwa zaidi kwa upande wa taifa la Tanzania. Tuambie, pengine unafikiri nini kifanyike kwenye upande wa tasnia ya filamu nchini kuhakikisha kwamba tunaingia pia katika tuzo mbalimbali za kimataifa?
Kabla ya kukiri ama kukataa, hichi kiwanda cha muziki kilishakuwa kabla hujazaliwa. Sema tu ni baadhi tu ya sanaa hiyo kuifuatilia, ama wewe umekuwa umekutana na Bongo Flava, ukutana na muziki wa dansi, hujakutana na Remmy Ongala, hujakutana na Marijan Rajab, anaitwa Jabali la muziki mpaka anakufa. Kama sikumbuki vizuri, atakuwa ametunga nyimbo 128, alafu hakuna mbaya kama Bob Marley, kulikuwa na Mbaraka Mwinshehe na watu wengine wengi tu wameutendea haki muziki. Sema sasa hivi kuna mabadiliko kidogo, tumetoka kwenye dansi na tuko huko kwenye Bongo Flava, sio? Kwa hiyo Bongo Flava ndio kizazi chenu. Napenda sana matusi, madem, kusifiwa na vitu vinavyofanana kama hivyo. Dansi ilikuwa inaimba maisha, sio? Kwa hiyo ukiniambia muziki umekuwa sasa hivi, huo ni uongo. Muziki ulishakuwa. Sema sasa hivi vijana wanaenda na kizazi chenu na tungo zao ndio za kwenu vile vile, sio?
Unashauri lakini wewe unawashauri vipi? Kwa sababu karibu na WCB sometimes labda hapo Mbosso ulichokifanya.
Watu ambacho wanashinda kukielewa, Wasafi na WCB ni vitu viwili tofauti vinavyomilikiwa na mtu mmoja. WCB inamilikiwa na Diamond Platnumz na hiyo ni lebo. Wasafi ni kituo cha television na radio. Kwa hiyo sisi ni wafanyakazi wawili tofauti. Japo nikiomba ushauri kwa umri niliokuwa nao nitautoa tu. Upande upo na muulize. Umeshiwa maswali?
Muziki sasa hivi umekuwa ni mashindano kweli kweli. Labda Zembwela, ukimuona mwanamuziki huyo mpya ambaye sasa hivi anaenda kutambulishwa rasmi kabisa leo, unadhani atahimili kweli kweli mishikiki ya muziki wa Bongo Flava?
Mziki sio mashindano, mziki ni biashara. Mpira unaonaje ni mashindano?
Mashindano.
Kwa hiyo unaweza ukasema mimi sipeleki timu ama sianzishi timu kwa sababu kuna Simba na Yanga. Basi tungefuta Mtibwa, tungefuta Namungo, tungefuta Ihefu ashaifunga Yanga hivi karibuni na ni timu ndogo, sio? Kwa hiyo wewe ingia tu vitani. Utajulikana hapo hapo vitani. Mimi siamini katika udogo, mimi naamini katika ufanisi. Unataka kuniambia mimi ni bora kuliko Chazila Ali au Ahmed Mkozi?
Inawezekana.
Hakuna, sio kweli. Hao wana ubora, lakini tunakwenda na zama. Hii ni zama zetu. Na ndio maana sisi tumelishika soko. Sio kwamba eti mimi ndio natangaza peke yangu. Hapana, kila mtu anatangaza. Lakini una ubunifu kiasi gani kwenye maneno, kwa sababu utangazaji ni sanaa kama sanaa nyingine, ila hii ni sanaa ya kuchezea maneno, sio? Mimi nimekuja nimewakuta watu, nimewaacha mbali sana. Huo ndio kweli, sio? Kwa hiyo mimi siamini katika udogo. Naamini kwenye kujituma, muamini Mwenyezi Mungu, jitihada.
Okay. Ni utofauti upi ambao utakuwepo kwa msanii mpya? Tumeona wasanii zaidi ya 7 sasa hivi wamesajiliwa WCB. Tumeona kuna wengine ambao washa kuondoka, lakini uwezo wao tumeona wanaandika na kufanya mambo mengine. Unafikiri labda kwenye performance watu wengi wanakuwa wana judge sana kwenye performance, wasanii wengi wanakuwa wana fail performance. Unafikiri msanii ambaye anatambulishwa leo kwenye performance itakuwa iko vipi?
Ndio maana tuko hapa. Unajua anayotoa usichana kwa mwanamke afaidi, Anakuja kufaidi masela. Sasa wewe subiri hapa. Umenifahamu? Akishatambulishwa utakuja kuona na utapata jibu lililokuwepo sahihi kabisa.
Zembwela, ushindani wa wasanii kama hapo umesema muziki hamna ushindani, lakini kwa upande wako unahisi ni mzuri pia kwa sababu hizi labels the way ambavyo zina chupiana vijembe mitandaoni ya kijamii, lakini pia kwenye ngoma ukatoa kazi ukatoa kazi. Kwa upande wako tangu uanze kusikiliza Msondo Ngoma mpaka sasa hivi ni sahihi kwa ajili ya kupeperusha bendera kwamba muziki ile upush, kwa sababu ni kipindi cha mitandao ya kijamii?
Hao wote ambao unawataja wa zamani pia wamepigana vijembe.
Okay.
Yani wote tokea kwenye dansi. Sema sasa vijembe vyao kule kwenye dansi wewe huwezi ukavijua mpaka ufikie katika ondeo kama mimi. Sawa? Usimcheze chatu, oh chatu bongo simtupie, utaukosa ushindi. Unajua kijembe cha nani?
Cha nani?
Hiyo umweke. Mwingine
Ipi comment kwako kwa vijana wanaojihusisha kwenye industry ya muziki? Maana tunaona umesema sasa hivi hawaimbi, yani muziki wao sasa hivi hauna maadili, but unawapa comment gani?
Hapana, umeninukuu vibaya. Kizazi chenu kinahitaji hiyo biashara iko hivi. Sasa hivi wamevaa hiyo inaita nini? Wigi au rasta? Nywele zinaitwaje?
Selfie.
Selfie eh. Miaka ambayo mimi nakuwa alikuwa anazichoma. Kulikuwa kina kibanio kinawekwa kwenye moto alafu anachoma. Sasa hivi kile kwa nini hakina soko? Kwa sababu selfie zimekuja. Kizazi cha sasa kinataka nyimbo za aina hiyo. Kwa hiyo namaanisha wakiimba hiyo usicheze chatu. Sijui umenifahamu, sijui Zuena, sijui Siwema. Nyinyi hamwezi kununua kazi zao. Kizazi chenu kinahitaji nyimbo za hivyo. Na wao wanahitaji hela. Jamani, maswali mawili ya mwisho.
Tumalizie na tuzo pia.
Ngoja basi tuanze na huyu. Umeuliza maswali mengi sana. Huyu na mwingine, haya, na kwako litakuwa la tatu, eh.
Babu, mimi nataka nifahamu kitu kimoja kutoka kwako.
Ndio.
Unafikiri wasanii wa zamani wakijaribu kuchukua vijana wa sasa hivi katika muziki wanaweza wakatengeneza biashara yao ikawa nzuri zaidi?
Gari bovu huvutwa lazima. Mwingine?
Ulisa kumame.
Sawa, nafikiri nimalizie hilo la tatu hilo.
Bado kuna mmoja au huko yoyote yule, afu wewe unakuwa mwisho.
Nataka tujue ulivyovaa hivi ni nani aliyefanya hii style ya kukuvalisha siku ya leo?
Mimi kwanza sinaga staili wala sinaga mtu wa kunivalisha. Nimeamka zangu, mimi naenda kazini saa 9 alfajiri. Kipindi changu kinaanza saa 11, masaa mawili kabla natakiwa niwe studio. Kwa hiyo saa 10 na kuwepo nipo studio. Saa 11 kamili naanza kipindi. Nimeamka, nimeangalia tu kwenye kabati, nimekuta msuli. Nimechukua mkanda wangu hapa.
Vizuri hapo.
Umenifahamu eh?
Ndio.
Kwa hiyo sina mtu yote alionivalisha, mimi nimechukua tu mwenyewe kwenye kabati.
Sahihi.
Kwa sababu kwanza niko mwenyewe, kwa hiyo nimevaa mwenyewe.
Sahihi kabisa. Mimi nafikiri ingependeza pia
Wewe.
La mwisho. Tumeona wasanii wawili ambao msanii mmoja ambaye ni Rayvanny pamoja na SPs wamekuwa kwenye nomination za tuzo za Grammy. So, unafikiri kwamba kwa nini wasanii wengine wanakuwa wana fail kwenye tuzo kubwa kama hizi za Grammy?
Hiyo sina jibu hiyo. Hiyo sina jibu.
Malizia swali la
Sasa kwenye kupongeza wasanii wote ambao wanafanya vizuri, imesemekana mara nyingi sana vyombo vya habari kwa wasanii wanatusemaga muda mwingine kwamba sisi hatuvithamini vikubwa ambavyo wanavipata wao, sana sana tunavithamini vya nje, wao tunawahisi kama hawafanyi kazi. By the way, Rayvanny.